Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mimi nataka nitoe taarifa ni kwamba wachezaji wa Tanzania wanashusha uchumi wa nchi. Narudia tena, naongea kama Baba Rabiat.
Ni kweli.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Mama anapambana kuikuza uchumi wa nchi kutumia vitu vingi na mipira ikiwemo, lakini wachezaji wa Tanzania wakina Feitoto wanashusha uchumi wa nchi, ni wahujumu uchumi. No, nafafanua. Tushukuru watu hawa Jobu na Baka. Asingekuwa Jobu na Baka tungepigwa goli 8. Nilikuwa naomba serikali yetu muite Feitoto empige fimbo. Tuongee ukweli. Feitoto pia ndio alipiga Azam, ndio alipiga. No, tuongee ukweli. Siku zote mzimu afanye nini? Yaani watu hawajacheza mpira kabisa, Ethiopia tena hawajui mpira hata kidogo. Wanatupiga mchezo. Yaani Mzize, yani anaona goli na anaweka pembeni. Nini? Sisi tunataka kuona Tanzania inaenda mbele. Nchi yetu ya sasa hivi inatengeneza mpira kuja kuchukua kombe la AFCON.
Mzize naye unavyosema naye apigwe fimbo.
Naweza nikasema wachezaji wote kutoa Baka na Jobu, waliobaki wote wapigwe fimbo za miguu.
Pamoja na kocha.
Na wote, mimi naongea wote. Kwani mimi haya hamjaona mpira kweli? Hivi kweli huyu Scope alivyocheza kacheza mpira? Sina bidi afungwe goli 3 4.
Labda ndio
Unajua anataka niongee ukweli. Unajua mtu anaogopa kuumia na anajua atakoswa namba kwenye klabu yake. Hiyo nimeliona. Kwamba mimi nitapoumia, mimi Mzize nikiumia nitakoswa namba, mimi ndio Feitoto nikiumia nitakoswa namba. Kidogo kadondoka. Nilikuwa nasemaje, Feitoto apigwe fimbo za miguu, apigwe fimbo kwa solo Jobu na Baka.
Poleni kwa matokeo na ongeleni kwa matokeo. Poleni kwa matokeo. Kwa namna moja tumepoteza pointi 2 muhimu, tumechukua moja. So changamoto ilikuwa ni nini kwa siku ya leo kwa maono yenu nyinyi mashabiki wa Taifa Stars?
Mashabiki wa Taifa Stars, kama mzee wa ungo, napenda kuongea kabisa. Ujue mpira una matokeo matatu, una kushinda, kuna sare na kufungwa. Tumetoa sare katika ardhi ya nyumbani, ni moja ya mchezo, lakini katika mechi ya leo mapungufu yaliokuwepo ni kupatikana mchezaji ambaye mwenye uzoefu na kucheza mechi kama hizi kubwa, kwa sababu hii mechi ni kubwa, ndio mechi yetu ya kwanza, ingebidi sisi tushinde, pointi 3 ni muhimu, lakini tumeshindwa kuwaona uwezo wao na tuseme na uwepo wao wachezaji kama Samatta pamoja na nani na Msuva. Wale ni watu ambao kweli ni wamezeeka na ni wazee, lakini wanajua mengi. Siku zote kwenye safari ya kijiji lazima awepo na mzee. Hata kwenye ikulu pale Mama Samia yupo na jopo la nini la wazee. Pale inaposhindikana vijana unakuta wanafanyaje, wazee wanaingia, wanasawazisha mambo yao, wanakaa vizuri. Kweli mechi tumeiona, wachezaji wengi tumeiona, na angalia hata mechi nani kocha alikuwa hapaswi kumweka Mudathir haya nje, kwa sababu Mudathir haya alivyoingia pamoja na nani na Waziri Shentembo wamebadilisha mpira mkubwa sana, na tumefika sana golini kwao wale wanani wa Habeshi pamoja na Ethiopia, lakini ndio mpira ulivyo. Mashabiki wa Taifa Stars tusikatike tamaa, kwa sababu tuna mechi nyingi, lazima turudiane nao Ethiopia. Kama tumeshindwa kuchukua pointi 3 nyumbani, basi hata Ethiopia tunaweza tukaenda kupata pointi 3.
Ni kuwajenga wachezaji wajiamini, kwa sababu wengi walikuwa na homa ya mchezo. Mtu anagusa mpira kabla hajaamua afanye nini, mwisho wa siku ameupoteza. Lakini wakisharekebisha tu kitu hicho, naamini wachezaji wote walioitwa timu ya taifa ni damu changa na ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufikisha timu na kuipeleka AFCON Morocco.
Kukosekana kwa wachezaji wazoefu kwenye timu ya taifa kama Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta imechangia kwa kiasi gani leo kutopata ushindi?
Yani kabla sijafika huko, kwanza nimesema tuwaheshimu wale wapinzani kwa sababu hata mpira waliocheza Ethiopia tumeuona. Lakini pili ndio hicho ninachosema, wachezaji wengi pale walionyesha kama homa ya mchezo. Kukosekana kwa wachezaji hao waliowataja kwa sababu ya uzoefu wao kumechangia kidogo kuonekana kwa kitu, lakini hawa hawa kama kwenye uwanja wa mazoezi makocha watawajenga na waamini kuwa wao ni wakubwa, wanarudi watafanya vizuri, kwa sababu naamini hii mechi ni kama kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wataingia wakiwa wanajiamini kwamba na wenyewe wanaweza, kwa sababu pia unajua mchezaji ambaye ameitwa ni mgeni mgeni kwenye timu, akigeuka nyuma akiangalia mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki mimi, kuna yani anakuwa na madeni mengi. Kwa hiyo mimi naamini kama watajengeka vizuri, makocha watakaa chini nao waongee vizuri wachezaji hao hao, kwa sababu hao kina Msuva na Samatta hatuwezi kukua nao milele. Kuna vipindi vyao vimepita, vimekuja vya hawa. Tushukuru tu Mungu kwa sababu tumetoka bila bila, hatujaruhusu goli lolote. Lolote linaweza kutokea kwenye mechi ya marudiano.
Kwamba fulani hajaitwa, akiitwa mchezaji mnasema mzee. Leo hii kila mshabiki humu, Samatta hajaitwa Msuva. Lakini hao Samatta kila siku tunawatukana mitandaoni, wamezeka, hawafai. Ni kitu ambacho tunatakiwa tuangalie, tuache ushabiki kwamba huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba, tuache mambo kama hayo.
Imemaliza mchezo wake wa kwanza wa kufuzu katika AFCON, imeisha kwa draw. Wewe mchezo kwako umeona tazama vipi?
Yani mpaka saa hizi hapa sina cha kuongea, yani nimechoka kabisa, yani sielewi tulikuwa tunachezaje mle uwanjani, timu haina mbinu mpaka tunacheza pale juu, hata kama tumepiga shuti hata moja golini. Kwa kweli mimi sielewi, yani mpaka saa hizi hapa sielewi niongee nini. Yani sielewi, yani kusema ukweli sielewi mpira leo, sijauelewa kabisa. Kama tunashindwa kuwafunga wao tutamfunga nani sasa?
Tatizo ni nini hasa? Wewe umeangalia mpira dakika 90. Nini ni sehemu gani zaidi tumekwama leo kushindwa kupata matokeo dhidi ya Ethiopia?
Mimi naona tunapokwama ni huyu kocha. Huyu kocha tokea apewe timu hajawahi kushinda hata mechi moja. Huyu kocha tokea apewe timu sijawahi kuona tunashinda mechi yoyote. Wewe unamng'ang'ania huyu kocha. Mimi naona tutafute kocha mwingine tu. Huyu kocha hamna. Kocha hana mbinu. Wewe unamng'ang'ania Faisal, Faisal anacheza nini leo? Angalia kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kile. Hamna kitu kabisa, hatujatengeneza nafasi yoyote pale. Ona tunashindwa kuwafunga hawa kila siku, tunawabeba, tunawakamata kwenye maroli hawa, tunawakamata kila siku kwenye maroli kule, wanatoroka juu wanakuja Tanzania. Unashindwa kuwafunga hao, utamfunga nani kwa mpira huu tunaocheza?
Na maana.